Baba E baba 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 huyo, baba huyo, baba baba.
Baba huyo. Viongozi wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ya kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na hatimaye leo tumekutana hapa Ikilorit angali tukiwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya muda naomba kwanza niweke jambo moja vizuri. Taharuki iliyotokea kwenye kata hii ya Moivo. Na anasema hivyo nikiwa mlezi. Ndugu zangu wana wa Moivo, ni kweli kama mwenyekiti wetu alivyosema, ni mafaili yamechanganyikana tu, mafaili yakagongana, ambao ni jambo la kawaida. Lakini nia ilikuwa njema, lakini kwa bahati mbaya ikawa tofauti. Kwenye nani kuna mambo mawili, positive na negative, na lazima uende nalo. Kwa hiyo naomba hilo mtusamee, mimi ni mlezi wenu, mnisamee, nimelichukua, nitaenda kulifanyia kazi na mambo itakaa vizuri. CCM oye! Na wala hilo sio swala la wilaya. Mwenyekiti, hilo usilibebe. Nitalibeba mimi mwenyekiti. Ni langu hilo. Mwenyekiti wangu wakata, hilo ni la kwangu. Ni mambo yetu ya ndani. Tutakuja kufanya huko ndani kae vizuri. CCM oye! Tumekuja na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani na mheshimiwa rais kwa kuomba kura kwa wananchi wote wa kata hii ya Moivo. Wananchi wote, sio wana CCM, wananchi wote. Maana rais anaongoza wananchi wote bila kujali chama. Mbunge akiapishwa atakuja kuongoza wananchi wote bila kujali chama. Diwani tukimpa kura akienda kuapishwa anakuja kuongoza wananchi wote, sio chama. CCM oye! Naomba tuelewane kwa namna hiyo. Jambo la pili, niwaombe sana ndugu zangu watu wa Moivo, na wafahamu nyie ni watu makini, mmekaa karibu na mji, nyie ni wajanja, nimekuwa mlezi wenu kwa muda mrefu na wafahamu. Mjitokeze kwenda kuhamasisha watu wajitokeze tarehe 29 kuja kupiga kura na waipigie kura CCM. Kujitokeza ndio swala la kwanza, maana inawezekana kwa taarifa tulizonazo kwamba CCM wameshamaliza jambo lao, kwamba tumeshampata Selina, tumeshampata mbunge, tumeshampata rais. Ilikuwa ni maoni, mapendekezo. Hao ni wawakilishi wetu wa chama kwenye uchaguzi mkuu. Niwaombe tujitokeze tarehe 29 kuwapigia kura wahusika. Jambo la pili, lugha. Mimi niwaombe ndugu zangu, wakati tunaenda nyumba kwa nyumba kutafuta kura za CCM, naomba tutumie lugha laini, tusitumie lugha ngumu. Lugha ngumu ni ile kumlazimisha mtu kufanya jambo ambalo halitaki. Pembeleze, ongea naye paka kukubali. CCM oye! Mama Dr. Jane, wakati unaenda kumwomba baba hela kwenda saluni, unaendaje? Hebu kwa sauti.
Naenda kwa unyenyekevu.
Umesikia eh? Pigeni mama makofi. Sasa wakati unaenda kutafuta kura, tumieni lugha hiyo hiyo. CCM oye! Mheshimiwa Diwani Selina James Mollel, hebu naomba usimame diwani wangu. Huyu mama mnavyomuona na sura yake, mmeona hiyo macho yake? Mmeona hiyo macho? Akienda kwenye baraza la madiwani, akiwa kwenye baraza la madiwani anakodoa macho. Kwa Kimasai wanasema membe nyeti na bikiangio.
Oyo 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 oyo.
Eke kurwa ngongwa baraki. Kama hata wabaki wa mwenyewe sasa hivi wamekuwa watatu watachemsha baraza litakaa vizuri na litanyooka. Ndugu zangu, niseme jambo lingine kwamba maendeleo huletwa kwa awamu. Huwezi Selina leo hawezi kumaliza matatizo ya kata yote amo hivyo kwa miaka 5. Haiwezekani. Hata kule Marekani ambao wamepata uhuru muda mrefu hawajamaliza matatizo yao mpaka leo bado wanayo. Hata wewe kwenye familia yako umemaliza matatizo yako yote? Na utamaliza, na mtoto wako hatamaliza mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo tusije tukasema kilichofanyika nini nini. Ametekeleza ilani ya CCM.
Selina oye! Mheshimiwa Daktari, nashukuru Mheshimiwa Diwani. Daktari mnamuona pale, ni daktari wa binadamu. Ni mwalimu wa madaktari. Huyu daktari ndio amewafundisha madaktari wanaodunda nyie sindano hospitalini. Si mtu bingwa.
Dokta Dokta.
Ndio mtu tulimuona sisi na halmashauri kuu ya CCM taifa ikamuona kwamba ni mtu anafaa kwa kipindi hiki kwenye jimbo letu. CCM oye! Ni daktari wa binadamu. Kwa hiyo swala la afya kwenye Moivo imefanyaje? Sema imeisha hiyo. Swala la afya imefanyaje? Maana sasa kama daktari wa binadamu alafu baadaye vituo vyetu havina dawa, tutamuelewa? CCM oye!